Unajua mtu akiwa anaoga ukiwa nje unasikia maji jinsi yanavyomwagika. Basi nimekaa nimesubiria mpaka yale maji yanasikia mtu kamaliza, kwa kuhisi bana mtu kamaliza kuoga. Nikakaa nimesubiria, nikasema labda mtu anabadilisha nguo. Nikakaa nikatulia, sioni kinachoendelea. Ikapita dakika ya kwanza, dakika ya pili. Cha kusikitisha na cha kushangaza zaidi, pale pale nimekaa nasikia kwenye chumba kile cha wapangaji wenzangu zile zile lugha watu wananong'ona kama watu wawili wanaongea na wanacheka juu. Basi pale moyo ukapasuka. Moyo ukapasuka, nasema nini kinaendelea hichi? Basi nikatoka pale kuangalia kwenye chumba chao pale mlangoni, nakuta kuna ndala pea mbili. Yaani ina maana yule mtu aliyekuwa bafuni anaoga kasharudi ndani. Kiukweli pale niliishiwa na nguvu, sikujua huyu mtu kanipitaje na kaingiaje na kafunguaje mlango.
Basi hili jambo kwa kuwa halikuweza kutimia, yani mshikaji hakuweza kumuona yule jirani yake, akaona poa, sio kesi, acha niende kwenye majukumu yangu.
Baada ya lile kutokea, nikajiandaa mimi, nikaendelea kwenye mishemishe zangu kama kawaida. Nikapiga mishemishe zangu jioni kama kawaida, nikapanda lile daladala, nikaja nikaseti mingo mpaka Magomeni kanisani pale, nikamkuta yule dereva wangu, nikamwachia mimi, nikaelea zangu mazingira ya nyumbani. Nilikuwa na ubao sana. Nikafika maeneo yale pale kulikuwa kuna banda la chipsi. Nikasema hamna shida, nile chipsi na mishikaki. Basi pale nikaagiza chipsi na mishikaki, nakula. Nimekula, nimemaliza, najiandaa sasa kunawa ili niende nyumbani kupumzika. Mara anatokea mama mtu mzima yule ambaye siku ya kwanza nahamia pale nyumbani nilikutana naye. Basi yule mama baada ya kukutana naye akanisalimia, habari jirani. Kumwangalia nikamkumbuka, sura ikanijia kwa huyu ndio yule mama siku ya kwanza nahamia nilionana naye. Nikamwitikia salama mama, shikamoo, mzima mzima. Tukasalimiana pale, tukawa tunapeana habari mbili tatu. Akaniambia vipi mazingira ya nyumba uliohamia? Nikamwambia mama, nimehamia pale, hii nakimbilia wiki ya tatu, wiki ya nne, lakini siwajui majirani zangu.
Yule mama kwa kuwa tayari alimweleza na alimuuliza swali kwamba umeaga, basi akamwangalia kijana huyu, alikujibu nini?
Yule mama akashikwa na tamaki, yani kama mtu fulani anajua kitu anataka kuniambia. Akaniambia, kijana, mimi kuna kitu nitaka kukuambia. Basi mama kile kitu ambacho alikuwa anataka kuniambia hajamaliza kuniambia, yani nimemwitikia, nikamwambia niambie. Anatokea msichana mmoja mzuri sana, ananisalimia kwa jina langu la nyumbani, mrembo sana yani siwezi kusema kama malaika kwa sababu malaika mimi sijamuona, yani, lakini ni mtu mmoja mzuri sana. Akanisalimia pale, habari. Sasa mimi niko na yule mama na yule msichana ameingilia ile maongezi, nikabidi nimuulize, dada, mbona umenitaja jina ambalo la nyumbani kabisa, umenijulia wapi? Dada akawa na mamaki yule dada. Ina maana umeshanisahau? Nikamwambia nikumbushe, umenijulia wapi, mimi na wewe ni nani? Basi pale katika kutaka kufahamiana, yule mama akaingilia ile maongezi yetu, yule jirani, yule mama wa mtaa ule pale akaingilia maongezi, akamwambia dada, si umwambie umejuana naye wapi, kwani kuna ubaya? Basi yule dada akamwangalia yule mama ni kama kwa ukali fulani, nikamkunjia sura. Basi dada alivyoulizwa vile, alivyomwangalia yule mama pale pale akaanza kulalamika, kichwa mbona kama kinaniuma.
Kumbuka huyo dada hajawahi kuonana na huyu mshikaji hata siku moja, hafahamiani pia na yule mama hata siku moja. Uliwezaje kumsaidia mama?
Sasa mimi ku concentrate na yule binti aliyoingilia ile maongezi yetu, nikaacha, nikabidi nimwangalie yule bi mkubwa. Bana, bi mkubwa unaendeleaje? Umepata tatizo gani? Hapana mwanangu, kichwa kinaniuma. Kama kichwa kinakuuma, kimeanza lini? Bi mkubwa akaniambia kimeanza sasa hivi tu, yani tumekaa tunaongea mimi na nyie hapa ndio kichwa kinafanyaje? Kinaniuma. Bi mkubwa yule alikuwa analalamika. Nikamwambia nini sasa kimetokea? Basi pale nikawa najaribu labda kumwambia tununue dawa za maumivu ili anywe. Kuja kutamaki hivi nitoe hela nimtume yule binti akamchukue dawa za maumivu ili bi mkubwa anywe, na nashangaa yule binti simuoni. Nini kinatokea hichi? Kuja kumwangalia bi mkubwa, ananiambia bana mwanangu kichwa akiumi tena. Pale basi yakawa mauzauza, yani yakawa mauzauza kweli. Basi bi mkubwa nikamwambia haya, mimi hamna shida, acha nielekee nyumbani. Akasema haya kijana, Mungu akijalia tutaonana.
Yaani ni kama vile bi mkubwa amepigwa mkwara hivi, oya kausha.
Ripoti ya leo ubaoni.
Maongezi hayo yaliishia hapo.
Nikachana na yule bi mkubwa, nikaelekea zangu nyumbani. Lakini yule bi mkubwa kama kuna kitu alikuwa anataka kusema, yani kama alifungwa fulani hivi. Nikatoka pale nikaelekea nyumbani. Kufika nyumbani nakuta wenzangu washarudi, mlango uko wazi. Naingia nakuta mlango wangu kama kawaida, nafungua mlango naingia ndani, nafika ndani nakuta kuna mabaki ya chips na mishikaki. Nikajiuliza, nani kaingia huku ndani? Kuna nini kimetokea? Na mimi sikuwahi kula vitu vile kule ndani. Yaani kukula vitu chips chips sijawahi. Yaani mimi huwa nakulaga kibandani. Nikadauti kwa nguvu. Huku ndani tunachezeana, tutaona sasa nani mbabe. Mwisho wake tutauona. Basi nilivyoongea vile kwenye kile chumba cha wapangaji wenzangu nikasikia vicheko. Kichwa kikazidi kuniuma. Hawa watu ni aina gani hao? Hawa watu wa jamii gani? Mbona wanifanyia visa design hii? Au yule dalali anajua mazingira hii nyumba ndo maana ameamua kunifanyia kitu cha design hii? Mbona nakutana na mauzauza?
Ndivyo ilivyoendelea. Jamaa ilibidi atulie kwanza.
Pale pale nikakaa kwenye kochi. Nilivyokaa kwenye kochi nikasonya kwa nguvu. Wale majirani zangu wakafanyaje? Wakaendelea kucheka wale wapangaji wenzangu. Kweli pale kichwa kake kinaniuma. Nikatoka, nikaenda zangu bafuni, nikaoga, nikarudi nyumbani ndani, nikawasha TV, nikaangalia muda ulivyofika, nikaenda ndani kupumzika kulala. Nimelala, usingizi ukanipitia. Usiku nimelala kama naota hivi. Nikaona taswira za watu wawili ziko ukutani, mwanamke na mwanaume wamekaa ukutani. Basi kuangalia, kukaza macho kuangalia wale watu, naona ni ndoto au ni kweli tukio linaloendelea pale. Nikaamua nichukue uamuzi wa kuwasha taa, kama ni ndoto kweli tutaijua. Nikaenda kuwasha taa kuangalia vizuri, wale watu sikuwaona. Taa niliwasha kwenye switch ile ya kitandani, nikahisi ni wale majirani zangu, wale wapangaji wenzangu tunayekaa nyumba moja, ambaye kila siku kuna vituko vituko.
Basi jamaa ilibidi atoke nje.
Nikatoka chumbani nikafungua mlango wangu, maanake chumba mlango wa kile chumba cha wale majirani wenzangu na kwangu viko mkabala. Nasikia wenzangu wanakoroma tu. Nikasema sio hawa, au kama wenzangu wamelala sasa hivi ni nani anafanya vitu vya design hii? Siku zote nilikuwa na washuku wale wale. Basi nikarudi zangu ndani, nikafunga mlango, nikaenda chumbani, nikalala. Kiukweli usingizi ukanipitia. Lakini cha ajabu, mida ile ile mida mibaya, taswira zile zile kama ndoto zikanijia. Naona wale watu wameingia ndani, wanazunguka, wanaenda kwenye mashuka yangu kabatini, wanachukua, wanajifunika, wanarudisha, wana nguo nilizosundika kwenye enga, wanaenda wanazichukua, wanazivaa. Basi mimi nilikuwa naona kama ndoto. Yaani taswira ya wale watu ni kama watu wa Waarabu Arabu hivi. Yaani Waarabu sio Waarabu, Wahindi sio Wahindi. Jinsia ilikuwa ni wa kike na wa kiume.
Endelea kusikiliza ripoti ya leo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Kapanga_Ima, Ima Kapanga. Ukitafuta hapo tutaenda pamoja. Kwa hiyo ulifanya nini baada ya yote hayo kutokea?
Nikaamua niwashe taa taratibu, nimvamie mwanamke yule, maanake naona mwanamke ndo mtu dhaifu. Basi pale nikawasha taa kisurprise, yani kile haraka haraka, najaribu kumkimbilia yule mwanamke, nakuta hamna kitu, hamna kitu kabisa. Yani sasa tuseme wameyeyuka. Kichwa kwa kweli pale kiliniuma, lakini mazingira jinsi yalivyo chumbani palivyopoa na jinsi nilivyotoka ile mwanzo kuta wale wapangaji wenzangu wamelala na koroma, mimi nilihisi ile ni ndoto, maana kuna ndoto zingine za kutisha. Kwa ile nilichukua changamoto ya ndoto mojawapo ya kufanyaje, ya kutisha. Yaani sikuweka maanani kuwa wale watu kweli walifanyaje, waliingia ndani. Nikazima taa, nikalala zangu. Usingizi kwa kweli ulikuwa wa mangamngam. Asubuhi ilipofika nikaamka, kabla ya kwenda hata msalani, nikachukua simu nikampigia dalali, nikamuelezea yote yale. Dalali akaniambia yeye hajui, na wala wale majirani wapangaji wale wenzangu yeye hawajui. Kwa hiyo hiyo yeye haimuhusu na hajui na hajawahi kuwaona.
Jamaa akaona kama vile amelengeshwa kwenye ile nyumba, ilibidi ambadilishie kibao sasa dalali.
Nikamwambia nirudishie hela yangu, mimi nikatafute vyumba sehemu nyingine, nyumba sehemu nyingine, maanake maisha ni popote. Yule mtu hakunijibu jibu zuri, akaniambia oh, mpaka uhame aje mtu mwingine ndo urudishiwe hela yako. Kwa Kweli pale kichwa kikaniuma, afu ukifikiria hali ya maisha imekuwa ngumu, uondoke uende sehemu nyingine, yani hela nayo imekuwa ngumu, na unajua madalali wengi wa mjini ni matapeli, wanaweza kuambia ondoka, akaja mtu hela akazichimbia. Kwa hiyo nikasema poa, nitakaa nikiwa vizuri nitaondoka, ili ukipata mtu mwingine ahamie. Kweli nikaamka kama kawaida mida yangu ile ile, nikaenda Magomeni kanisani pale, chombo kikapita pale, nikadandia, maisha yakawa yanaendelea. Ilipofika majira ya mchana, nikaona mtu ninayefanya naye kazi muda mrefu na ninayekuwa naye muda mrefu ni kondakta wangu. Nikakaa naye chini nikamwambia, bana kondakta, kuna moja mbili tatu kwenye nyumba nilivyohamia, kuna moja hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yule kondakta wangu alikuwa mtoto wa Tandale, muni muni sana. Akaniambia, bana we, watu kama sisi tunaweza kupambana nao.
Yaani mwana kweli kweli huyo mshikaji, mtoto wa Tandale. Yeye kasema mida wake naijua hiyo.
Akaniambia, bana wewe, cha msingi dao ni kuwapulizia tu bangi. Akaniambia hamna shida, mimi nitakununulia na nitakutengenezea, ukifika nyumbani uwashe uvute. Nikanunua zile bangi, kondakta wangu akanunua zile bangi akanikabidhi. Alivyonikabidhi kama kawaida mida yangu ile ile, wananishusha kwenye kituo changu cha kila siku, naelekea nyumbani. Sijui ilikuwaje, navuka tu pale Magomeni usalama, nakutana na doria ya polisi. Polisi wananishika pale, wananiambia bana, vipi wewe? Kwa sababu nilikuwa mimi sina tabia kutembea na uniform za kazini za daladala. Nikamwambia bana, mimi ni hivi na hivi. Wakaniambia hakuna, wewe ni mzururaji. Mimi mzururaji? Kama vipi tukusachi.
Tunatambua wote kwamba matumizi ya bangi kwa aina yoyote ile bado hayajaruhusiwa nchini Tanzania, ni kosa. Sasa huyu bwana ana lengo lingine kabisa, hatumii, lakini kwenye doria watu wameanza. Okay, kwenye doria jamaa ameshikwa. Itakuwaje sasa hapo? Nani atamuokoa? Bado yani tunakoenda huko kutam kinoma. Hautakiwi kukosa. Kama hiki cha leo kimekupita au kuna jamaa yako ndio mwishoni hivi ameshtuka, mwambie inapatikana kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Ima Kapanga, Kapanga_Ima. Afike hapo na aweze kusikiliza kipande cha leo. Kesho tutaendelea, tuombe uhai tu tufike salama, na tuendelee kusema asante kwa Airtel ambao sasa hivi.